Al-atahu, tuangalie nini maana ya al-atahu. Al-atahu afatun nashi'atun ani dhati tujibu khalalan fil aqli. Hili ni gonjwa lililoanza kwa upande wa akili kupelekea kuvurugika akili. Huu sasa ni ugonjwa. Ule ulikuwa ni uzee, lakini sasa huu ni ugonjwa ambao umempata mtu. Ugonjwa huu yawezekana ukakupata wewe kijana, yawezekana ukampata mzee, yawezekana ukampata mtu makamo. Fayasiru sahibuhu mukhtalitul aqli, mwenye ugonjwa huu huwa anakuwa amechanganyikiwa akili yake. Fayushbihu ba'du kalamihi kalama al-uqala, yanafanana wakati fulani maneno yake anapozungumza ni kama mfano ya maneno ya watu wenye akili. Yani ukimwangalia wasema ujamaa akili yake iko sawa. Wa ba'dhuhu kalama almajanin, na baadhi ya maneno yake akiyazungumza ni kama mfano wa mwenda wazimu. Yani kwa lugha nyepesi tunamuita chizi fresh. Tunamjua chizi fresh, eh? Yani chizi fresh maana yake sio chizi maana ya chizi, yani ni chizi lakini anaelewa anachokisema, na maneno wakati mwingine anayoyazungumza unayaona maneno haya yanaingia akilini. Lakini kuna baadhi ya wakati ukija ukimuona yule yule ambaye alikuwa akizungumza maneno yanaingia akilini, anazungumza maneno hata hayaeleweki. Huyu ndo ambaye namuita chizi fresh. Nenda kwenye kitabu At-Ta'rifatu Lil-Jurjani, kitabu utakwenda pata maneno haya kwenye ukurasa 190. Hukumu saumi al-ma'tuhi. Sasa tuangalie hukumu ya mtu huyu ambaye ni chizi fresh. Kuna wakati yuko sawa na kuna wakati hayuko sawa. Je, huyu mtu katika ibada ya kufunga anachukuliwaje? Nao machizi wako wengi, wako wengi sana. Al-ma'tuhu alladhi usiba bi'aqlihi, yule ambaye aliyevurugikwa na akili, ambaye amepatwa na tatizo kwenye akili yake, ala wajhi lam yablughu hadda aljununi, katika upande ambao haukumpelekea kiwango cha wenda wazimu. Yani sio mwenda wazimu, ni mtu ambaye anajielewa. La sauma alayhi, mtu huyu hafai kufunga, walaisa alayhi qada'un, na wala hafai kulipa. Shekhe, mwanielewa lakini vizuri hapa? Huyu anaitwa chizi fresh shekhe. Wakati mwingine wamkuta yuko msikitini, Allahu akbar, upo shekhe, mumeswali naye adhuhuri, ikifika alasiri yule yule chizi wamuona ana habari zake pale. Sheikh, salamu alaykum. Alaikum salam Sheikh. Sheikh, wakati wa swala Sheikh, nenda kaswali, kwani mimi babako? Si kama nielewa vizuri, eh? Yaani kuna kipindi yuko sawa na kuna kipindi hayuko sawa. Huwa sisi tuna maneno tunasema, anasema maneno ya kupwa na kujaa, yaani maneno ambayo hayaeleweki wala hayafahamiki. Mtu huyu kisheria hafai kufunga. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan minas sunna, kwanza tuangalie hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, rufia alqalamu an thalathatin. Narudi pale pale, kalamu imeinuliwa haifanyi kazi kwa watu wangapi? Watatu. Wa dhakara minhum, na akataja Mtume miongoni mwa watatu hao, wa anil ma'tuhi hatta yaqila, na yule ambaye akili yake iliyoharibika mpaka awe na akili. Jamani, mwanielewa? Lakini hapa haya ni mambo ambayo watu wanatakiwa wayaelewe. Huenda kuna machizi ndani ya majumba tunawalazimisha wafunge, na ili hali kumbe wafanya makosa, ili hali wewe hujui kama wafanya nini, wafanya makosa shekhe.
Sasa usije ukaniambia ustadhi, lakini yule chizi unayemzungumzia tuko naye nyumbani, wallahi huwa hafidhul Qur'an, amehifadhi Qur'ani shekh, anasoma Qur'ani wallahi tartilan vizuri. Sasa shekhe, vipi kama itakuwa kuna akili inakwenda ikirudi, basi moja kwa moja huyu bwana hafai kufanya nini? Hafai kufunga. Hiyo ndio sheria kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1423. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3300, 3515. Thaniyan, tunakwenda dalili ya pili, minal ijma'i, kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala Ibnu Abdil Barri, amenukuu Ibnu Abdil Barri, anna almajnuna wal ma'tuh, hakika yule mwenda wazimu na yule ambaye akili yake iliyovurugika kwa maradhi, la hadda alaihi, huyo hana hukumu juu yake, walkalamu anhu marfu'un, na kalamu kwake yeye imeinuliwa, bimaana haifanyi kazi, haandikiwi thawabu wala haandikiwi dhambi. Nenda kwenye kitabu At-Tamhid kuanzia ukurasa 23 mpaka 120. Hiyo ni dalili ya pili. Maulama pia wamekubaliana hivyo. Sasa usije ukadadisi shekhe, lakini shekhe twamuona wazi huyo amevaa mavazi, hatembei uchi, yuko sawa. Sasa shekhe, unasema vipi huyu mtu alazimishwi? Ndio sheria inasema hivyo. Hiyo ndio sheria shekhe, usije ukafanya mambo mengi katika hilo. Thalithan, tukiangalia dalili ya tatu, liannahu, kwa sababu ya mtu huyo, nau'un min almajnuni, ni sampuli katika sampuli za wale wenda wazimu. Fayantabiqu ala almahtuhi ma yantabiqu ala almajnuni min ahkami, huyu yatampata yale ambayo yanayompata yule ambaye kwamba ni mwenda wazimu katika upande wa zile hukumu za kisheria. Hebu jamani, niambieni, mwenda wazimu akiingia akaswali hapa, swala yake shekhe inakubalika? Mwenda wazimu akiingia hapa akiswali, swala yake inakubalika? Kila mmoja kimya, sio eh? Si ameingia kuja kuswali, tuelewana vizuri, anaenda sawa sawa na imamu, kila kitu anafanya, swala yake ipo ama hakuna? Jamaa, mbona kimya? Swala ipo ama hakuna? Hakuna swala. Kwa sababu gani? Mmojawapo anatakiwa yule mwenye kuitekeleza ibada awe na akili ya ile ibada anayoifanya. Kama akili hakuna, ibada ile inakubalika vipi mbele ya Allah? Huyo anakuwa ni maafuun, amesamehewa. Shekhe, mwanielewa? Lakini hapo inaonekana kutakuwa na maswali mengi sana. Nenda kwenye kitabu Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya, kitabu nambari 29, ukaangalia ukurasa 276. Huyo ni mtu wa ngapi? Mtu wa pili ambaye akili yake imeharibika kwa sababu ya maradhi fulani. Kuna wakati akili inakuja na kuna wakati akili inafanya nini? Inatoweka. Kwa hiyo hukumu ya mtu huyu katika swala la ibada, moja kwa moja ibada hii ya kufunga hafai kufunga na wala hafai kuja kulipa. Tumeelewana vizuri? Lakini hapo